Mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, kama tulikwambia kwamba tuko hapa kwenye kilio kimsiba wa msanii ambaye ni Mr. Gave ambaye ameweza kututoka jana na saa 2 za usiku 20h, ambapo katika hospitali kubwa, na hapa kuna baadhi ya maartisti dancers ambao tutajidi tena kuongea nao. Nadhani kwamba tayari umeshasikia wengi, lakini tunaendelea tu. Kama tuko pamoja na director wake hapa ambaye anafanya kazi zake za muziki na moja kati ya management wake na vile vile ambaye ni Nez B hapa. Kaka, pole sana.
Tumeshapoa ndugu yangu.
Watu wangependa kujua vipi kifo cha kaka kimekuta wapi na ilikuwaje?
Kuhusu kifo, unajua kifo ni kitu ambacho huwezi kutarajia kitakuwaje ama kitakuta sehemu fulani. Mimi nilikuwa mishemishe zangu kutoka kazini, alafu nikasikia taarifa kama Gave ameenda hospitali. Kipindi nimesikia Gave ameenda hospitali, ikabidi hapo hapo niende kwanza hospitali. Nikafika hospitali nikakuta watu, kumbe watu walikuwa washamwacha alafu wakaondoka. Kuulizia ulizia hapo ndio akaniambia kama Gave ameshambeba morgue. Kumbeba morgue, sikuamini mpaka nikabaki hapa kuanzia saa 2:30 ya usiku mpaka saa 3 gisi familia ilitoka nyumbani karudia, wakakuja sasa hapo tukajadiliana, nikafikiri tu kama utani hivyo. Yo Gave nini na nini, ah kweli, yani kwa si kama sijaamini mpaka kisa kusema twende morgue, twende tuchukue mwili. Mwili tukaenda mpaka kisi nikaenda kuingia morgue, nikamkutana Gave mo ndani. Ni kitu ya kushangaza sana.
Before wewe ni rafiki yake wa ndani, ni mtu wake wa ndani kabisa. Gave alikuwa anakuambia anasumbuliwa na nini hasa, ama kitu gani ambacho unajua, kitu gani ambacho kinamsumbua ambaye ni msanii Mr. Gave?
Bo, kwa ugonjwa karibu karibu, Gave alikuwa na poison. Poison, lakini siku mbili tatu za nyuma tulikuwa tujadiliani naye, lakini kitu ya kwa alikuwa anasema tu mwili inamsumbua, na hiyo poison ilikuwa inamsumbua ni hiyo hiyo ndio kitu kilikuwa kina ile mshtuko ndio ilikuwa inamsumbua sana zaidi. Hata Bujumbura bikuwa namfikia kivo, yani ni vitu kwa kukufa ghafla hivyo nilikuwa sitegemei kama anaweza akakufa hivyo ghafla. Kwani mpaka saa hizi mimi sijaamini.
Pole sana.
Sijaaminia mpaka saa hizi. Yani naona kama ndoto. Ndio.
Kushukuru sana.
Asante.
Hapa tuko na Warid Khan hapa, mmoja kati ya dancers mzuri sana ambaye mara nyingi sana huwa anaparete sana hata kwenye kazi za msanii huyu ambaye ni Mr. Gave. Dada, jambo.
Jambo.
Pole sana.
Chapeau.
Habari za msiba wa Warid Khan zilikuta?
Nilikuta nyumbani, nilikuwa nimelala, mdogo wangu ndo akaniambia kwa ushaingia mtandaoni, nikasema hapana. Nilipoingia ndo nikakuta hivyo. Nikajaribu kupigia baadhi ya marafiki hawakuwa napokea, ila wakaniambia tu ni kweli kafa.
Na avant ulikuwa unajua kama Mr. Gave alikuwa ameumwa?
Hapana, sikuwa najua.
Unajisikia?
Vibaya sana.
Na kuna kazi ambazo labda huenda Mr. Gave alikuwa shawahi kushirikisha katika kazi yake ya dance, uswati kwenye shows alikuwa anakuita au vipi?
Kwenye show na kwenye ma interview fulani hivi Kibenge TV. Basi.
Pole sana.
Chapeau.
Una ujumbe gani kwa watu?
Naumia tu.